Sasa kilichotokea ni kwamba mashabiki wake wanakuwa na nia tatu. Mimi yeye kwa na biashara yake, anaendelea na mziki wake, mimi hata sijali. Ametoa wimbo wake, mimi sijali. Sasa mashabiki wake wakaanza kunitukana na kunikejeli kuhusu, nikamwambia sasa okay, mnataka mimi niseme neno kuhusu huo wimbo? Nitasema kwa sababu Yesu ananikejeli kila siku muziki wangu, mara kaposti namba zangu za Spotify ndogo, mara kaposti sijui unajua vitu vile.
Sema
Mara sijui hii views chache, hii views nini, it's like kwanza nani anajali kuhusu views? Unaona, unaingiza hela na views zako, wewe umeanza kuwa monetize lini? That's what matters. Kwa hiyo alipokuwa anafanya hivyo, sasa unakejeli. Basi na mimi ngoja nikukejeli nikuonyeshe. So that's what I did. And which I said is true. Tujaji mziki, achana na ushabiki na kila kitu. Wewe unaitwa wimbo unampa ni maua, alafu umebosti, maana mtu akipewa maua na mimi upewa maua kabla hujafa. Lakini cover ndo linajeneza. Kwa hadi hapo kama mtu artistic tunajaji usanaa na ufundi, mbona vilani? Unasema naomba maua, chorus inaongelea vitu tofauti. Uombi maua kwenye chorus unaongelea kama tunakupenda Roma, kama vile maua umeshapewa. Alafu na verse zinaongelea vitu vingine. Umeelewa? Ambazo ziko all over the place, which is typical Roma kuongelea hiki hiki hiki, wanamuitaga mzee wa magazeti, vichwa vya habari vya magazeti. Kwa that's what it is. He's not lyrical, he's not doing anything extra au superb ambayo nikikisikia sasa huyu jamaa hapa amepiga vitu. Havipo, unaona? Alafu nikasema kibiashara ni kwamba wimbo ni mrefu mno kiasi kwamba unakuwa unakosa kitu kinaitwa replay value. Wimbo ambao unaotoa kama single siku hizi wajanja hauzidi dakika 3. Kwa sababu kama unataka kwenda kwenye streaming channel, mtu anaweza akataka kusikiza tena na tena na tena mara tatu. Sasa wewe sasa umejilimit kwenye streams, alafu wimbo ulivyokuwa mrefu sana unapoteza kitu kinaitwa replay, unachosha na unapoteza replay value. Kwa hiyo nimemfundisha biashara, kitu ambacho yeye hafahamu. Umeona? Alafu yuko all over the place na hizo topic. Yaani umeongelea hiki, umeongelea hiki, lakini mimi mbona nimetoa wimbo unaitwa Mtoto wa Kike. Toka mwanzo naongea mtoto wa kike. SKS baby hapa mtoto kuperform. Anakuambia tunaongelea nguvu mwanzo mwisho. Hadi watu wanapala pala wanapiga mavyuma. Yaani straight to the point.
yes, yani itanyoka hivi.
Ukiamua kuongelea kitu hivi, nyosha. Kwa hiyo sasa kiufundi ndio maana watu wanamkejeli. Mimi niko simjui Roma. Mimi nimetoka zangu Marekani, nimekuja Bongo mara ya kwanza hapa nakuta wanamtania wewe si magazeti. Mimi simjui. Ingawa niko nawaambia watu wanaomtania, lakini jamaa mashabiki wake. Kwa mwisho wa siku adogo sasa come on man.
Mtoto mdogo huyo.
Yuko mtoni sasa, lakini mtoni sisi tumeanza kwenda hizo hizo, tunaenda na tunarudi kila siku. Kitu gani? Mimi namuona vipi udonge, unaona? Kwa hiyo sasa watu wanakuwa wanamkejeli sana kwa sababu vile vitu vya ndani vya udambwi hana vya kisanaa.
Okay.
Hata mimi nilivyomwandikia mistari alishindwa.
Ile ngoma ilitoka lakini.
Haijatoka, ndio ilikuwa katika hiyo albamu yake inayokuja. Unaona? Na mimi I didn't mean it. Huwezi kuni hamna mtu anaweza kanibuli mimi. Sababu mimi nina information nyingi nyuma ya pazia. Na kama uliona iligeuka ikawa kama ya kisiasa, kwa sababu si ninajua, najua.
Yeah, naikumbuka.
Kwa hiyo ukinichokoza mimi nakuja na makombola. Na makombola hayaishi. Na minoma sina. Umeelewa? Kwa hiyo it's like mimi ninaposema hana ufundi. Ufundi hana kweli, wake nime kuhusu ngoma.
Alitia comment gani kuhusiana na ngoma? Ulivyomwambia kwamba ngoma yako ya kibiashara.
Hajasema kitu. Yes, aliachia vita virudi vibaki kwa nani? Kwa wale watu wanaontania wengine. Unaona? Misali silimshinda haya. Alisema bwana hapa mimi naona.
Sasa kumbe mna chat kabisa WhatsApp kawaida.
Sasa ndio hivyo sasa wewe una chat na mimi ndani alafu baadaye unakuja unanikejeli hadharani, ndio mambo gani?
Inakuwaje?
Alafu wakati mimi niko naipambania tasnia, alafu mimi nikikuangalia una diss sita mayai, una diss nini? Eti wakati wa Rapture kitu kilichoniboa zaidi julikana. Wakati Rapture anashindana na Disaster, hip hop iko imerudi juu. Kila mtu anaongelea hip hop.
Yeah.
Eti kaenda kachukua stroller na mtoto mchanga eti kitanda kizae haramu. Yaani anajipitisha kibongo flavor kinoma, yani kwamba aonekane kwamba eti amemcheza wife. Yaani na yeye kiki wakati mambo yanaendelea na yeye aonekana kiki.
Ile ile ya
Nakumbuka hiyo picha na mtoto, kwani mwanae yule si mtoto wa mwanetu wa nani? Wa Mas Eric.
nakumbuka ndo alisema sio mwanae.
Sasa nikasema unasema naye mtoto wa Eric. Unaona? Sasa una kiki gani hivi? Kwani usiache madogo wa shine? Au na wewe basi toa ngoma. Yaani unashindwa kushine kiwalali, unataka kushine kibongo flavor.
Kwa maana hiyo alitaka kuififisha ile kiki ya.
Kuzima kiki ile. Alafu baada ya hapo anakuja kusema mimi nilivyomsema hivyo, anasema eti kuna mtu anatamani kuingilia ugomvi sema ana mistari. Roma mimi sina mistari. Mimi na mixtape 6, sina mixtape 7, na EP na album na album ya live na sasa hivi natoa beberu album 3.
Wakazi.
Unasema mimi sina mistari. Ngoja tumdisi basi kwenye ngoma tuone kama ataweza kujibu.
Shukrani sana my brother.
Mama.